Kama mashabiki tumefurahi na tulijua kwamba Chasambi muda wote atafunga tu. Kikubwa kilichokuwa tunasubiri muda tu. Muda umefika, amepata nafasi, ametumia. Mimi nafikiri sio kufunga goli tu. Angalia namna ambavyo performance ya Chasambi jinsi ambavyo ilivyokuwa. Si unajua ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika timu yetu. Lazima tuchukue nafasi hii, tuwape pongezi sana management ya Simba. Waliuona uwezo wa Chasambi na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba. Moja ya Chasambi alichokifanya leo si kwa sababu tu ya Chasambi anafunga, sababu anaingia uwanjani kuona namna ambavyo anakwenda kupambana na anaisaidia timu. Inshallah amepambana vizuri, watoto wote wamepigana jasho na damu, timu tumepata point 3, tumekaa kileleni, ni jambo jema kwetu.
Mnaongoza ligi sasa kwa pointi moja. Wao wanasema kwamba mmeshikilia kwa muda tu, lakini wanaamini kwamba
Hawajasema unawasemea mwandishi. Hawajasema unawasemea.
Wewe unaonaje lakini Kisugu?
wamezungumza kupitia kwa msemaji wao kwamba mko kwa muda tu.
Nasema hivi, hawajasema unawasemea.
Kisugu, kwa upande wako wewe unaonaje? Ni kwamba gari limewaka
Mimi kwa upande wangu naona kwamba tumefika kileleni na tuna haki ya kukaa pale.
Kwa muda
Na
kwa namna
lakini.
tumekaa pale si kwa sababu tumepigiwa kura. Tumekaa pale kwa sababu tumepambana. Na swala la muda unazungumza wewe.
na unasadiki
Na ukitaka kuhakikisha kwamba sio muda, tupangie mechi kesho, kesho kutwa sisi tupige tumalize.
tafsiri kwamba mnyama achomoki katika
Nimesema hapo awali kileleni hawezi kukaa mtu mwenye ugonjwa wa pumu, kuna baridi che.
Nani mwenye ugonjwa wa pumu?
Yanga Dar es Salaam, Young Africans. Na ndio maana wamempikimbia pale. Afya mgogoro, nyuma mwiko.
wameshindwa kupaweza.
Sasa Kisugu, nafikiri mnaweza kuchukua ubingwa msimu
Wamekuwa na baridi kali Kisugu.
Mipango ya Simba iko hivyo. Malengo ya Simba iko hivyo. Target yetu kuhakikisha tunarudisha ufalme wa Simba katika bara la Afrika. Moja, kurudisha ufalme wa Simba maana yake lazima uchukue nini? Mataji yalikuwa mbele yako. Inshallah mipango ya Simba kuweza kuchukua taji la NBC. Mipango ya Simba kuchukua CRD Federation Cup. Mipango ya Simba kucheza finali na kwenda kuchukua shirikisho. Inshallah kikubwa dua na sala, mipango ya Simba itakwenda kukamilika. Performance ya Simba kila mmoja ameenjoy. Wewe mwandishi, nimekuona goli la tatu kuna shangilia, naongopa.
Tarehe 20 mwezi huu, shirikisho la soka barani Afrika huenda likapanga ratiba sasa kwamba nani atakutana na nani katika kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa. Wewe timu yako Simba Sport Club inakwenda katika hatua ya robo finali. Unafikiri timu gani ambayo mtapangwa nayo inaweza kawa ni ngumu sana kwenu nyinyi kuweza kusonga mbele?
Mchagua jembe sio mkulima. Sisi tumejitayarisha kwa chochote ambacho mbele kinachokuja.
Maana yake nini? Uogopi hata Zamalek waogopi?
Hatupigi sisi ana anado. Tunachosubiri kwenda kuangalia kikaango kitatoa na nani. Yoyote atakayekuja sisi tutaruka naye. Ngoja mwandishi nikupe kitu kidogo uweze kukifahamu. Ubora wa Simba kwenye bara la Afrika, tusumbuki na mtu yote katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa sababu ukiangalia kwenye lenki sisi ni wa 6 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ukimwachia Zamalek ya Misri, hakuna timu nyingine ambayo wote wanaweza kusema giant kuliko nani? Kuliko Simba. Kwa hiyo sisi, na ndio maana nimesema mkulima achagui nini?
Acha
Jembe. Kwa hiyo yote atakayekuja sisi tutaruka naye inshallah tarehe 20. Wao vipi na wanacheza na nani? Umesikia kidogo?
wao wamesema wametoka kwa bahati mbaya tu, kanuni tu zimefanya
Basi waambie mwakani bahati zitakuwa nzuri, haziwi mbaya tena.
Kisugu huogopi Zamalek pengine?
Hatuogopi sisi, hatuogopi.
Kwa hiyo timu yoyote.
Shehe, nimesema hatua tuliofika tunahitaji yoyote kucheza naye. Kama tumeshawahi kucheza na Al Ahly, kama tumeshawahi kucheza na Raja Casablanca, kama tumeshawahi kucheza na Wydad, tumeogope Zamalek ya Misri? Nikupe story ndogo ya Zamalek ya Misri. Ilikuja kuokoa mvua shehe. Unakumbuka hiyo? Zamalek ile. Zamalek ile akina Hossam Hassan ile, akina Hussein Barakati walikufa katika uwanja Benjamin. Tuogope Zamalek ya leo shehe?
Kwa muogopi timu yoyote.
Si yoyote atakayekuja naruka naye.
Sasa kwa maana hiyo kwamba kwa maana hiyo unavyosema, je, unafikiri timu yako inaweza kufika hatua gani?
Lengo, nia na madhumuni ili tuweke story vizuri, Simba kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Walikuwa ni kuchukua ubingwa.
Maana yake kucheza finali sio historia. Kucheza finali tumecheza 1993 mwandishi, kataa hilo. Nikupe vigezo na ushahidi.
Unaweza
1993 Simba anacheza finali ya kombe la Kafu. Sisi kucheza finali sio story. Story ni kwenda kuchukua ubingwa, na inshallah mwaka huu kwa namna ambavyo tulivyojipanga tutakwenda kuchukua ubingwa.
Kisugu
Mwandishi, umekuja kuangalia football, kuja kuangalia netball. Kwenye football goli moja tu ukishinda unapata pointi ngapi?
Elie Mpanzu ameingia kambani leo na ndio mara yake ya kwanza.
3.
Pengine tunaweza kusema gari ndio limewaka rasmi.
Kwetu sisi ni jambo jema, kwetu sisi ni jambo la faraja kuona mchezaji wetu anakwenda kufunga goli. Mimi naamini mchango wake ni mkubwa. Kabla hajafunga goli ametupa mchango mkubwa, kwa sababu kila mchezaji akija kwenye Simba ni yake sio kufunga, ni yake kuisaidia Simba kuweza kupata point 3. Ukiachilia leo, lakini huko nyuma amefanya vizuri, amesaidia timu, lakini leo amekuja kufunga. Kwetu ni jambo jema, jambo la busara, litakwenda kumjenga zaidi katika mechi ambazo zinazokuja.
Miongoni mwa kitu ambacho watani zenu wamekuwa wakijinasibu nazo ni kuhusiana na kuchukua pointi tatu kutoka kwenu. Wanadai kwamba mchezo wao na nyie ni pointi tatu za uhakika kabisa.
Sisi sio vilima, sisi ni people,
Yeye ni kina.
Nyeni people.
tutakutana.
Kwa hiyo maana salamu zako ni zipi kwa majirani zako?
Sisi nendeni mkawaambie sio vilima, sisi ni people,
Na wao pia sio vilima wanasema.
Kisugu wamewapigia hesabu kali.
tutakutana.
Wamepiga hesabu kali, wamepiga kalkuleta, wameangalia.
Nimesema sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Wao wanasema wanaweza kupoteza popote lakini sio kweli.
Nenda kawaambie sisi sio people, sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Kisugu unashindwa kutoa ahadi kwa sababu huna uhakika kama utashinda mechi hiyo.
Shehe, mwenye uwezo wa kutufikisha tarehe 28 ni nani?
Tarehe 8 Kisugu.
Tarehe 8 hiyo
Ni nani?
Wana kama
Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, na ndio maana nikasema sisi ni people, sio vilima.
wao wanasema pointi tatu muhimu kwenu.
Tutakutana inshallah. Waambie waombe Mwenyezi Mungu tufike tarehe 8.
Wanamwomba Mungu huyo awape pointi 3.
Kisugu unaonekana kuongea kwa kujiamini sana.
Basi inshallah tutafika, tutafika.
Pengine siri hasa ni nini?
Tunajiamini sana Kisugu.
Ni kikosi?
Tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora, tuna management bora, tuna mtendaji mkuu CEO bora, kuna mashabiki bora, na ndio maana najiamini. Tumefika pale kwa sababu ya uwezo wa kupambana na uwezo mkubwa wa timu yetu. Kwa hiyo tunachozungumza tuna hakika nacho, na ndio maana sisi wengine tutaendelea kusupport timu, iwe mchana iwe usiku, iwe na mvua iwe na jua, ili malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kutimia.
Kama unawatisha sasa.
Siwatishi wao, wanajua saizi viloo vinapiga pu pu pu. Huo ndio ubaya ubwela shehe, huo ndio ubaya ubwela. Wale bila ya michezo yao ile ambao sio walisema kuna watu wamempigia simu goalkeeper anataka kumsajili wamfungi mtu.
Wale akina nani?
Hey, wale nyuma mwiko. Jana wanapiga simu tu, wanatuma voice tu, tutakusajili. Dirisha la usajili limefungwa, mtamsajili nyinyi muda gani? Acheni kupita njia za panya hizi.
Dirisha kubwa, dirisha kubwa.
Bado shehe, ndo kwanza ligi ya sasa hivi mechi ya pili. Walifanya kwa mtoto akababaika akawaachia goli 5. Unajua hilo?
Lakini wanasema wanasubiri nguvu mpya ya Ikangalombo, winga wao mpya.
Wanasubiri lini?
Akianza kucheza.
Shehe Makonde kashasema chuma kikoli moto hiki shehe. Wewe unasubiri wakati mziki watu wanaendelea shehe. Watu wa kileleni pale wametulia. Afya njema, afya nzuri. Bahati mbaya wenzetu wale nimesema mapema, ukiwa na ugonjwa wa pumu huwezi kukaa juu ya mlima shehe, lazima ushuke.
Mtoto halali na feni. Maneno magumu.
Wale wanaume tumekaa pale juu sasa. Hatuna wasiwasi. Nani kafunga la tatu Chasambi huyo? Nani kafunga la tatu? Nenda kawaambie tunaandaa utaratibu, mwanasheria ameshapatikana. Tunawapeleka mahakamani, wamechangisha pesa za Chasambi hawajampa. Nyinyi waandishi mashahidi. Tunadai na wamesema wenyewe, na pesa wamechangisha. Nchi inaendeshwa kwa sheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Tunatoa siku 7 kwa msemaji wao walete pesa za Chasambi. Bila hivyo tunatangaza wamedhulumu, wameiba, tutapeleka mahakamani.
Wewe unaamini wameshachanga tayari? Unaamini wameshachangia?
Waambie wamechanga sherehe, sio wamesema? Hawakusema. Mbona mnataka kuwatetea waandishi? Hawakusema.
Alisema.
Tena amesema msemaji wao, akisema msemaji kwa mujibu wa taratibu za sheria Yanga amefanyaje?
Inadhulumu.
Tunawadai.
Ujumbe umefika. Na mimi nikushukuru.
Nami niwashukuru sana waandishi, hongereni sana.
Uba TV, excellence is our signature.